Waqala Sufyanu ibn Uyaina rahimahullah, amesema Sufyan mtoto wa Uyaina, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, awwalul ilmi, mwanzo wa kupata elimu, husnul istimai, mwanadamu anatakiwa awe na kusikiliza vizuri kwa yale ambayo kwamba anayoelimishwa ndani yake. Huu ndio mwanzo wa kupata elimu. Kama mfano leo hizi hutuba ambazo tunazozitoa ni elimu. Mwanadamu mwanzo wake wa kupata elimu anatakiwa awe na husnul istimai, usikilizaji uliokuwa mzuri, ayazingatie yale ambayo anayosikia kutoka kwa yule mwenye kumwelimisha. Thumma alfahmu, kisha mwanadamu huyu jambo la pili linalofuata ni ufahamu. Maana yake ni akili. Yule ambaye mwenye kutaka kulijua jambo fulani anatakiwa awe na ufahamu mzuri, awe na akili nzuri. Thumma alhifdhu, kisha steji ya tatu inayofuata ni pale anapokuwa ameyafahamu yale aliyofundishwa, anatakiwa ayahifadhi katika moyo wake. Thumma alamalu, kisha steji ya nne ayafanyie kazi yale ambayo kwamba anayoelimishwa. Thumma nashru, kisha steji ya tano anatakiwa ayasambaze na kuyaeneza, kuwafundisha wale ambao wasioyajua mambo kama hayo aliyoyasoma. Huu ndiyo mwanzo wa elimu kwa yule ambaye ni mwanadamu. Fa idha stamaa alabdu ila kitabillah wa sunnati nabiyihi biniyatin sadiqa, na pindi anapokwenda kusikiliza mwanadamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, biniyatin sadiqa, kwa nia iliyokuwa ya kweli, kwa yale ambayo ameyasikiliza kutoka kwa Allah jalla fi ula na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ala ma yuhibbu Allah, ni kwa yale ambayo anayoyapenda Allah jalla fi ula. Afhamahu kama yajibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumpa ufahamu, atakwenda kumpa kuelewa kwa yale ambayo kwamba aliyoyasikiliza kutoka kwa Allah jalla fi ula. Wajaala lahu fi qalbihi nura, na atajalia katika moyo wake mwanadamu huyo muangaza, yani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muangaza ambao utamuongoza katika yale ambayo anayoyaridhia Allah jalla fi ula na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwenye kitabu Jami'u Bayani Ilmi wa Fadli, kitabu nambari 1 ukurasa 233, hayo maneno utakwenda kuyapata.